Nisikufiche bro, kwa hii vita ambayo inaendelea Kongo, kwa hii kasi ambayo Corneille Nangaa anakuja nayo,
Yes. Yes.
mimi namuunga mkono 100%.
Okay.
Ndakupatia sababu ndogo ndogo.
Yes.
Ujiulize kwa nini M23 wale wanasikia jina M23 wakijikusanya kwenye wako hawezi fika hata hawezi fika askari 10,000,
Naam. Nimesikia kwamba kuna taarifa moja ambayo inasema kwamba eti wanajeshi ambao wanawaunga mkono, wanajeshi wa Rwanda ambao wanawaunga mkono inaonekana ni wengi hata kuzidi wa M23 wenyewe.
ni wachache sana. Lakini angalia mwanajeshi jinsi anavyoonekana.
Yes.
Mwanajeshi iko naenda vitani, Wakongomani wanakuwa na vizia ati wakiua hata umoja wanamgombania. Unaona, wanaua adui, wanamgombania kwenda kumvua nguo, kukamata chakula yuko nayo juu kule, kumsachi franka ziko nazo mfukoni juu bapate jinsi ya kuemea.
Wow.
Ni aibu sana kwa taifa la Kongo kutokushindwa kulipa wanajeshi mishahara, na ndiyo moja ya sababu ya vita ya Kongo haitakuja kuisha hata siku moja.
Kwani wanajeshi wa Kongo wanalipwa mshahara kiasi gani? Kama vile labda una taarifa za mshahara wa wanajeshi wa Kongo?
Dala 75 hadi 85.
Dala 75, yani 75 75 75 au 75
Oui, $75 à $85.
au 75 70, labda au ni 7500 au ni 7500.
Hakuna 70 $, $10, $20, $75. Hakuna mweko na $100, hayupo
Okay. Kwa mwezi au ni kwa siku?
kwa mwezi.
Ha. Okay. Sasa
Hivi Kinshasa bacordonnier bakubwa ni wanajeshi.
Wakordonio, yani wanaoshona viatu.
Wanashonea watu viatu juu apate jinsi gani ya kukula. Iko anashonea, anakaa iko anashonea watu viatu na yuko na silaha yake pale.
Oh my God.
Lakini mbunge aba sénateur ya Congo iko napokea $31,000.
Yes. $31,000.
Imagine hivi umoya alipigwa,
Yani 10,000, 20,000, 30,000, alafu unaongeza nyingine 1,000.
yes,
$31,000, yani 30
$31,000 every month ndio fraka wanapata.
kwamba okay. Sasa hizo
Jana walipiga, jana umoja alikuya kuenjoy maisha, walikia kuenjoy maisha France. Nilifurahi sana, alipigwa na wananchi. Hiyo kitendo ilinifurahisha sana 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 sana. Yaani alipigwa kweli, mpaka hivi niko naongea na wewe iko mu hospitali.
Kuna ambaye alipigwa kutoka Ufaransa, alikuwa ni mbunge.
Wewe mbunge wa Kongo alitoka kia kuenjoy France. Na hivi bakombata wanatara France biko wanabatafuta.
Wow.
Nchi iko muvita, wao wanakuja kuenjoy France.
Okay. So kwa nini lakini hiyo swala unavyofikiria kwamba mbunge anapewa pesa nyingi alafu askari anapewa pesa yaani ni kama vile hata tuseme hapewi kitu, na wakati ndo askari yupo kwa ajili ya kutetea maslahi ya nchi, mbona yeye haingii kichwani?
Ujiulize sasa, why askari wa Kongo?
Okay, sasa endapo rais hana uwezo yani hataki hivi ni swala la kwamba hana uwezo au hataki kuwalipa maaskari zake?
Ndio hiyo nilikwambia kwamba ni siasa. Huyo rais wa Kongo ni mmoja wa viongozi wa M23.
Okay. Kwa sababu swala lingine ambalo nilikuwa nataka niulize hapa, endapo tukisema kwamba eti ni kwamba hana uwezo wa kuwalipa wanajeshi wake, then kwa nini yupo busy sana kutafuta maaskari wa SADC, wa East African Community, na ni East African, right? Anaenda kutafuta maaskari kule, analeta sijui wa ONU mara wapi.
Yes.
Kwa nini anaenda kutafuta maaskari wa nchi zingine waje kumsaidia ku Kongo, na wakati najua kwamba bana Kwa lengo la kuleta wale wa askari kule ni kwamba atatakiwa kulipa pesa nyingi sana na ile nchi, kwa sababu ile nchi itume maaskari. Sasa kwa nini anafanya hivi?
Wale maaskari wa SADC wanalipwa $5000 par mois,
$5,000 ambao ni dola 5,000 kwa mwezi.
kwa mwezi. Wale wa
Alafu askari wake yeye analipwa 75.
dola 75.
Oh my God.
Alafu kuna wa mercenaires walikamatwa na M23 kama uliona hii mavideo kutoka Belgique na France.
Yes. Yes.
Banalipwa 10,000 à $9,500.
Wow.
Lakini soda maana mercenaire moya kama analipwa
Na hiyo ni pesa tu ambayo kwanza wanajeshi wanalipwa. Maanake sio, hatujasema na ile makato mengine ambayo serikali yake pia inakuwa inachukua.
bado ile ni yake anatia mfuko.
Vitendawili tega ise. Yaani watu kama ninyi mtufungue kidogo masikio tusikie. Hivi kwamba tujifunze vitu vingi, tuangalie tatizo ni wapi. Inawezekana tunaenda kumtafuta mchawi na labda sisi wenyewe ndo wachawi kuhusiana na swala la Kongo.